Nadhani kuanzia sasa hivi muda wowote ama siku yoyote tunaweza tukashuhudia makubwa tu kutokea kwenye ndoa ya dada yetu Diva the Boss ambaye sasa hivi yuko Wasafi pale FM kutokana na vitu ambazo zimekuwa zinaendelea. Sasa unafahamu hii ni ndoa ambayo haina muda mrefu, pia ni ndoa ya hivi karibuni, lakini since wiki hii hapa tumeianza kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukiviona kwa Diva the Boss. Ndio maana pia Diva mwenyewe amekuwa anakemea ama anaumizwa sana na manyanyaso yanakuwa yanajitokeza kwa wanawake na vitu vingine kama hizo hapo, kitu ambacho amekuwa anapinga kwa muda mrefu sana. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza tu kwamba Diva endapo atakutana na manyanyaso hata kiasi kidogo tu kile cha kuyavumilia, hakuna namna kama huenda ataendelea kuvumilia ama kubaki kwenye hiyo ndoa, kutokana na vile ambavyo amekuwa akizungumza. Sasa imekuwa inaonyesha muda wote anaweza akakisanua tu, na kuna kila dalili. Niseme tu pia sitotaka kuzungumza mambo mengi, nitaenda moja kwa moja kwenye ujumbe ambao leo ameweza kushare na sisi. Na kumbuka pia hii ndio ile ndoa ambayo yeye alidai bila milioni 500 ya mahali hatoweza kuolewa, though hajaifunguka mpaka leo kwamba bro wetu Sheikh Abdulrazak aliweza kutoa hiyo mahali au ndio vile tena watu wanadai kwamba alikuwa ni msahafu na vitu vingine akaweza kuingia kwenye ndoa. Kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye ndoa ya Diva, lakini imekuwa kama ni siri yake. Inawezekana kuna majonzi huko, inawezekana sasa hivi watu hawaongei ndani. Na mshauri wetu wa saikolojia ya kimahusiano huyu hapa. Unajua mganga huaga jigangi siku zote. Sasa kwa nini bwana Shehe mambo yasiweze kumshinda bwana? Unajua kuna vitu vingi sana especially kwa hawa wanawake ambao wamefanikiwa, wana mishahara yao na vitu vingine, kuishi nao inahitajiki akili mingi sana. Lazima wakute una akili nyingi za kuishi nao. Kwa hiyo hatujui hapa. Kumbuka pia Diva juzi kati alibadilisha, alisema mbadilisha mpaka jina la ukoo wa babake amechange, yani hatumii tena jina la babake kwenye mambo zake. Hata kwenye NIDA kule alisema kote anakwenda kuchange, atatumia jina lake Diva, lakini mbele atachange, ataweka jina la ukoo ambalo litatoka kwa mume wake, sio kwa babake tena. Niliona watu wengi mliweza kufunguka na mkaweza kulaani vikali kama atafanya hivyo, kwamba hata kama atachange dini lakini mngependa abakize jina lake la ukoo, lakini yeye alisema atachange everything kubaki kwa mume wake, kitu ambacho watu wengi mlishangazwa sana. Sasa anyway, ngoja tuzame moja kwa moja kwenye hii hapa ambayo ameandika Diva the Boss kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram pale. Na wewe pia unaweza kushare na mimi maoni yako kupitia sehemu ya maoni hapo down kupitia TV yako hii hapa Hot Chamber juu ya hiki ambacho Diva the Boss ameweza kushare na sisi, kwa sababu ametaka tuweze kukishare kwenu na sisi tunakileta kama ifuatavyo. Na nukuu kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram hapa, anasema yafuatayo: kuna maisha fulani unatamani uishi na mtu kwa amani na upendo, lakini amani isipokuwepo, kila siku manuno na madrama, guess inabidi uyaache hayo maisha, uishi maisha yako yatakayokupa amani hata ukiwa peke yako. Kuna wakati katika hii dunia hauwezi, anasema hauwezi badili tabia zako. Anasema huwezi, okay, sawa. Anasema kuna wakati katika hii dunia hawawezi badili tabia zako. Wana manyanyaso fulani, wana vimaneno fulani hivi ambavyo kwa akili zako timamu ukiyaona it's a wake up call. Move on na maisha yako, na as long as Mungu yupo na wewe basi kila kitu huwa kiko sawa. Usirudi nyuma and you will survive. Sometimes kuna maamuzi inabidi ufanye kwenye maisha ili uwe na amani. Monday it's a work mode activated. Sasa nafikiri kuna namna ambavyo itakuwa umeelewa hapo kwamba Diva the Boss kuna namna anashindwa kuzungumza direct kwamba sasa hivi amani kwenye maisha yake haipo, lakini vitu ambavyo amezungumza hapa kwenye ujumbe wake, moja ni kumove on, lakini pili ni kuachana na maisha ambayo ulikuwa unaishi nao mwanzo, lakini tatu utagundua kwamba anamaanisha usimwendekeze huyo mtu ambaye uko naye sasa hivi kwa sababu anakunyima amani na uweze kuendelea na maisha yako. Nafikiri kuna namna ambavyo tunaelewana kupitia jumbe ambayo Diva the Boss ameweza kushare na sisi siku hii hapa ya leo. Na mimi pia nimeweza kutumia vizuri nafasi ambayo nimepewa kupitia TV yako ya Hot Chamber hapa kuweza kukufahamisha. Nilikuwa na peruzi hapa kupitia comment za waja. Wengi wanampa pole na wengi wanasema kiukweli tayari vitu vimeshavurugika. Ni yapi maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Lakini ndoa za wanawake wengi hawa celebrity zimekuwa hazidumu hivi karibuni, kwa sababu tumeona pia Dida Shaibu kutokea Wasafi ndoa iliweza kudumu I think mwezi ama miezi kadhaa hivi, lakini ndoa ya dada yetu Esma pia Platnumz ilidumu mwezi mmoja na kuweza kuvunjika, na ni ndoa ambayo ilifungwa kwa tashtiti na vigelegele vingi tu, lakini baadaye kila kitu kikaweza kupotea kwenye maisha. Nafikiri kuna namna umenielewa hapa. Endelea kuitizama Hot Chamber, tuko na mengi ya kukufahamisha leo, so stay tuned, don't go anywhere. Naitwa Samba, see you next time.